Msikilizaji wa redio Pambazuko, karibu tena katika kipindi hiki maalum, kipindi ambacho kinakujia kwa hisani ya Waadventista wa Sabato wana matengenezo, ambapo leo tunakuwa na mwendelezo tu wa masomo ambayo mbalimbali yanakujia hapa, ambayo kimsingi yamejikita katika maeneo matatu: neno la Mungu, masuala ya afya pamoja na ndoa na familia. Basi kwa muda mrefu tumekuwa tukijikita katika kuzungumzia mafundisho mbalimbali katika vitabu vya unabii ambavyo mara nyingi kwa mujibu wa mchungaji Mbuba hapa vimekuwa vitumiki sana katika mafundisho katika ibada mbalimbali katika makanisa mbalimbali. Kwa hiyo watu wengi hawana uelewa kuhusiana na vitabu au masomo yapo katika vitabu hivyo. Basi tumekuwa tukijifunza hivyo, na kwa hiyo nadhani ni vitu vipya. Kwa hiyo ni muhimu na ni vizuri kusikiliza na kujifunza, kwa sababu kuna wengine tumekuwa tukiitwa Kristo zaidi ya miaka 20 hivi sasa, lakini ninaweza kushangaa nikikuuliza vitabu katika vitabu hivyo vya unabii hujawahi kupitia hata kimoja. Kwa hiyo kupitia fursa hii inayokujia kwa Waadventista wa Sabato wana matengenezo, nadhani unakuwa unajifunza vitu vipya katika Ukristo, kwa sababu Ukristo ni kila siku tunajifunza kitu. Ya Ukristo sio wa siku moja, hapana. Ukristo ni maisha. Ukristo ni kitu ambacho mtu anatakiwa kama anavyokula, kwamba mtu aliyekula jana si kwamba leo hapaswi kula. Ili aweze kuishi na aweze kustawi katika afya yake, lazima leo pia ale. Kwa hiyo swala kula na swala la kujifunza neno la Mungu ni kama lishe. Mchungaji Mbuba, karibu.
Asante mtangazaji. Nipende kuwaalika na kuwakaribisha wasikilizaji wetu mahali popote wanapoendelea kuisikiliza redio hii. Mtangazaji ametoa ufafanuzi mzuri kwamba tunahitaji kutoa masomo haya katika vitabu vya Danieli na Ufunuo ambavyo ni vitabu havisomwi sana makanisani, lakini unabii uliopo hapa kwenye vitabu hivi ni unabii ambao ulilenga siku za mwisho. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tuko timu tuliyokamilika mahali hapa. Mimi ninayeongea nanyi ninaitwa Mchungaji Jafet Abraham Mbuba, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reformer IMS. Tunashukuru kwamba kwenye redio hii tunaendelea kusikika katika wakati huu. Kabla ya kuzungumza yote, tupate ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana majeshi uketiye pa juu mbinguni. Baba, kupitia jina la Yesu Kristo twaja mbele zako tukiwa ni dhaifu na wanyonge tusiostahili, tukiomba huruma na msamaha za kwa juu yetu na kuhubiri ukweli wako kupitia maandiko matakatifu. Katupatie hekima ya Roho yako Mtakatifu, katuongoze ili wasikilizaji wetu pia wanaposikiliza huu ukweli wako wakausikie na kuufuata, na tupate pia uwezo wa kuishi haya tunayojifunza. Naomba kwa Yesu Kristo, amina.
Amen. Tunashukuru sana, labda ujitambulishe.
Naitwa Tabibu Matthew Manyama Steven Manyilizu, tuko hapa hapa Ifakara, ni muumini pia wa hili dhehebu la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma. Tupo maeneo ya Mbasakati karibu na mitiki ile ya Kwatoni.
Ubarikiwe sana. Tumetembelewa pia na mzee, unahitaji wakusikie.
Mimi naitwa ndugu Edson, mzee Edson Mkulu Mazeta kutoka wilaya ya Ulanga kule Mahenge, na kanisa la kwetu liko pale pale Isongo. Nimekuja hapa kuungana na wahubiri hawa wenzetu kwa ajili ya matangazo haya, na wasihi tuendelee kusikia vizuri.
Okay. Kuna mgeni mwingine ambaye pia katutembelea ghafla, labda ajieleze. Karibu ndugu.
Mimi naitwa Emmanuel Zangi, ni mhubiri.
Katutembelea. Okay. Nishukuru sana msomaji.
Naam.
Hatuna mambo mengi, muda ni mali.
Amina.
Sasa nataka turudi, tunaendelea kwenye kitabu cha Danieli na Ufunuo, lakini hoja yetu ya msingi, kwa nini tunafundisha unabii?
Ndiyo. Ndiyo.
Katika Warumi 12 mstari wa 6 nasemaje?
Warumi 12 na mstari wa 6 inasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Ndio. Ikiwa ni unabii tutoe nini?
Unabii kwa kadri ya imani.
Ndivyo vitabu hivi vya kinabii ambavyo tunasema ni kitabu cha Danieli na Ufunuo. Habakuki 2:1 nasemaje? Au Habakuki 2:2. Kuna watu huwa wanaendelea kutufuatilia sana katika masomo haya.
Habakuki 2:2 inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Anasemaje? Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
ili asomaye apate kuisoma kama maji.
Ndiyo.
Ndiyo maana ya vitabu vya Danieli na Ufunuo. Watu wanafikiri ni mafumbo. Biblia inajitafasiri kwa Biblia. Kwa hiyo sasa kama Biblia inajitafasiri kwa Biblia, tunashukuru sana. Sasa bado tunaendelea kwamba kwenye mwendelezo wetu wa haya masomo tulikuwa tunaeleza jinsi gani pembe ndogo ilivyokuwa imebadilisha vipengele vingi katika maandiko. Lakini cha msingi sana, jana tulifikia kwenye jinsi gani ambavyo watu wanaweza wakapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nilizungumza nikasema haji kama embe, kana kwamba ukamuokota tu. Lakini Roho Mtakatifu anakuja kwa kanuni na masharti ya Mungu. Msomaji, hebu twende katika Yohana 14
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
ule mstari wa 15 na 16
Yohana 14 na ule mstari wa 15 na 16 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
na 16. Ya mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Ndiyo, ehe,
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
ulimwengu hawezi kumpokea. Ndiyo, Roho wa nini? Wa kweli, si ndio msomaji?
Ndiyo, Roho wa kweli
Roho wa nini? Wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumtambua, lakini sharti mkinipenda na kuzishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawapeni msaidizi mwingine ili akae nanyi, ndiye Roho wa kweli.
kumtambua kweli.
Sasa wakati mwingine tunapozungumza habari za Roho, tumezizungumza kana kwamba ni kama kitu cha mzaha tu. Sio kitu cha mzaha Roho wa kweli. Sasa msomaji, hebu twende ili tuone kwenye Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndiyo.
Hebu twende katika Yohana 16 fungu la 8 utaluka na la 13.
Yohana 16 mstari wa 8 na 13 nasema, mstari wa 8, naye akisha kuja huyo atahakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
Ya. Naye akisha kuja Roho Mtakatifu anauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
na haki na hukumu.
Vitu vingapi? Vitu vitatu: haki, dhambi na hukumu.
Vitatu: dhambi na hukumu. Ndiyo.
Si ndio? Ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Mstari wa 13 anasemaje?
13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote,
Atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ndiyo maana ya vitabu hivi vya Ufunuo, vinazungumza mambo yajayo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunapozungumza habari hizi, watu wanapojaribu kuelewa, watuelewe kabisa kwamba kweli mwanadamu kuna shida ndani ya moyo wake. Msomaji, hebu twende Ezekiel 11:19 kwamba kuna shida ndani ya moyo wa mwanadamu.
Naam.
Shida iliyopo ni ipi? Kwa sababu tunapozungumza kwamba pembe ndogo ilibadilisha majira na sheria, amri 10, lakini bado tunasonga mbele kana kwamba tuna Roho Mtakatifu, wakati Roho Mtakatifu anahitaji kutuhakikisha kwa habari ya haki kwamba we mtu una haki, hukumu, ili ujue kabisa kwamba usipofuata haki utaenda kwenye hukumu. Dhambi, nani anayekujulisha habari za dhambi? Tutarudi hapo, si ndio? Hebu tuende msomaji.
Ezekiel 11:19 nasema, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao,
Nami nitawapa moyo mmoja, nitatia roho mpya ndani yao.
nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao,
Mwanadamu ana moyo wa jiwe, ana moyo wa kijiwe.
nami nitawapa moyo wa nyama.
Mungu anaahidi kutupa moyo wa nini?
Wa nyama.
Sasa tuhakikishe, ili upate huo moyo wa nyama, unapohitaji kuondolewa ule moyo wa nini? Wa kijiwe, utapataje moyo wa nyama? Kwa sababu swala hili watu tunapozungumza kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawapeni msaidizi mwingine, ndiyo Roho wa kweli, si ndio? Sasa anapozungumza habari za Roho wa kweli, maana yake nini? Msomaji, Ezekiel 35:26 na 27 anasemaje?
Naam. Ezekiel 35:25 na 20.
Ya 26 na 27, Ezekiel 36 26 na 27 Ataondoa moyo wa kijiwe.
Okay.
Sasa Mungu anataka kutuambia kitu gani?
Ezekieli 36 mstari wa 25 na 26.
Ndiyo.
So 26 na 27 inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Ehe. Nami nitawapa moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nitatia roho mpya ndani yenu.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
Yesu anatoa ahadi kutuondoa moyo wa jiwe ulio ndani yetu.
nami nitawapa moyo wa
Yesu atatupa moyo wa nini?
nyama,
Akitupa moyo wa nyama utafanyaje?
nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu,
Ndiyo, na kuwaendesha katika sheria na kuwaendesha katika sheria zangu. Ehe.
nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Ehe. Mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuendesha katika nini?
Amri za Mungu.
Ya, hapingani na amri 10 za Mungu. Lakini huyu ndiye ambaye, si ndio, watu wanahitaji kumuongoza.
Ndiyo.
Yaani watu wanahitaji kumuongoza Roho wa nani? Wa Mungu. Badala ya kwamba Roho wa Mungu awaongoze, watu wamefika mahali wanahitaji yani wamuongoze Roho wa Mungu. Msomaji anasemaje katika Isaya 40 mstari wa 13 na 15?
Naam.
Watu wanapaswa kumuongoza nani? Roho. Wakati huo Roho hapaswi kumuongoza. 40
Isaya 40 mstari wa 13.
mstari wa 13 na 15.
Isaya 40 mstari wa 13 na 15 nasema, ni nani aliyemwongoza roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake?
Ehe. Yaani unaweza ukamuongoza wewe Roho wa Bwana, wewe ndio umfanye Roho awe mshauri, yani umshauri wewe Roho Mtakatifu. Endelea msomaji.
Alifanya shauri na nani?
Alifanya shauri na nani?
Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu
Ni nani ambaye anaweza akamwelimisha Roho Mtakatifu na kumfundisha habari za hukumu?
na kumfunza maarifa
Na eti umfundishe Roho Mtakatifu maarifa
na kumwonyesha njia ya fahamu?
na yani na kumuonyesha njia ya ufahamu.
Tazama, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani.
Ehe. Ndiyo. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna mwanadamu yoyote ambaye yeye anaweza kumuongoza nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu. Sasa msomaji, hapo ndipo tulipokuwa tumefikia, si ndio?
Naam. Ndiyo,
Lakini tuliona kabisa kwamba kuna roho wangapi? Kuna roho wawili, si ndio?
ndiyo, ndiyo,
Roho Mtakatifu ndiye huyu ambaye anahitaji kumuongoza mtu katika nini?
katika kweli yote.
Katika kweli yote.
Ndiyo.
Lakini tuliona kwamba kuna roho yule ambaye anahitaji ishara na nini?
Na maajabu.
Na miujiza, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Huyu roho ambaye tulisema anahitaji ishara na miujiza, si ndio?
ndiyo,
Ndiye yule ambaye tulikuwa tunasema anapatikanaje huyu roho. Lakini kabla ya kupata huyo roho, si ndio?
ndiyo,
Hebu tuangalie hizi amri 10 zimeandikwa wapi, si ndio?
ndiyo.
Msomaji, kwa nini tunazizungumza amri 10 ambazo watu hawezi kuzielewa?
Naam,
Kuna mpagani anaweza akasema mimi sina amri ngapi? 10. Sasa kama mpagani akasema mimi sina amri 10, si ndio?
ndiyo.
Sasa hebu tuangalie yeye atahukumiwaje, maana atajitetea katika Warumi 2 mstari wa 12 na 14.
Warumi 2 mstari wa 12 mpaka 14 inasema, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo
Ehe. Ehe. Watapotea pasipo nini?
sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria,
Sheria. Ehe. Waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Endelea msomaji.
kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Ehe. Wale waitendao nini?
Sheria
Kwa hiyo sheria inahitaji kuitenda, si ndio?
ndiyo haki.
Ndio watahesabiwa nini? Haki. Haya msomaji, katika Warumi 4 mstari wa 15.
Naam.
Warumi 4 mstari wa 15 anasemaje?
Warumi 4:15 inasema,
Ehe.
kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira,
Sheria ndiyo ifanyayo hasira.
maana pasipo kuwepo sheria hapana kosa.
Yaani kama hakuna amri 10 hakuna nini?
Hakuna kosa
Sasa kutambua dhambi huja kwa njia ya nini?
kwa njia ya sheria.
Unapovunja katiba ya Mungu ambazo ni amri 10, sheria ya Mungu ambayo nasema pembe ndogo imeshaziondoa amri ya pili na ya nne, ndipo ambacho yani hili ndio jaribu kubwa ambalo ulimwengu utapimwa katika sheria za Mungu, kwa sababu itaonekana unamtii nani? Unamtii Mungu au unaitii pembe ndogo? Msomaji, twende katika Galatia 4 mstari wa 4 na wa 5, anasemaje?
Naam.
Wagalatia
Galatia
ya Wagalatia 4 mstari wa 4 na wa 5 anasemaje?
4 mstari wa 4, Galatia 4 mstari wa 4 na 5 nasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe Ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria,
Ehe. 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 Ambaye amezaliwa na mwanamke. Yesu alizaliwa chini ya sheria
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya
kusudi awakomboe waliokuwa chini ya nini? Ya sheria.
sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake Adamu alivunja sheria. Shetani kule mbinguni alivunja sheria. Pembe ndogo anaendelea kuwafundisha watu kuvunja sheria ya Mungu. Sasa utahesabiwaje haki? Msomaji,
Naam.
Yakobo 2 mstari wa 10 hadi 11. Ukishika amri zote 10 ukaacha moja, maandiko yanasemaje?
Ndiyo.
Yaani umepewa amri 10 lakini ukaacha moja, maandiko yanasemaje?
Yakobo 2 mstari wa 10 inasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Yeah. Amekosa juu ya.
Yote.
Kwa hiyo ina maana kwamba amri 10 ziko 10 tu ambazo ndio pembe mdogo imeondoa amri ya pili na amri ya nne imebadilishwa, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mtu atakayeshika amri zote 10 akaacha moja amekosa juu ya yote.
Yote
Kwa hiyo kutambua dhambi huja kwa njia ya nini?
kwa njia ya sheria.
Kwa hiyo watu wasiseme sheria zilishagongombelewa msalabani, wanachanganya mada. Kuchanganya mada maana yake nini? Kuna sheria za maagizo za Musa ambazo hizo ziliandikwa pembezoni mwa amri 10, akapewa chuo cha Torati Musa ambacho yeye mwenyewe alikiandika. Zile zilikuwa ni sheria ambazo Yesu alikuja kuziondoa msalabani. Sasa watu wanafika mahali wanasema amri 10 zimeondolewa msalabani. Sio kweli, msomaji.
Naam.
Sasa nadhani tulifikia katika hatua kama hii, tuendelee mbele. Lakini tulifika kwamba dini na manabii na wachungaji, si ndio, kuwa ni kununua dini kwenda Nigeria. Dini zinanunuliwa wapi? Nigeria.
Nigeria.
Sasa hapo ndipo nilipoishia. Tuende katika Matendo 8 fungu la 18 hadi 22. Matendo 8.
Matendo 8 na mstari wa 18 mpaka 22 nasema, hata Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Yeah. Kwa kuwekewa mikono ya mitume. Nipeni na mimi uwezo huu. Apokee Roho Mtakatifu.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Akasemaje? Fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe. Kalama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili,
Huna fungu wala sehemu katika jambo hili.
kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako
Tubia uovu wako ukamwombe Bwana. Usamehewe fikra ya moyo wako. Kwa sababu gani? Unafikiri kwamba eti Roho Mtakatifu ananunuliwa. Lakini tulizungumza kitu gani? Tulikuwa tunazungumza juu ya watu wengi wanapohitaji ishara na nini?
Na miujiza.
Na miujiza. Kana kwamba eti ndiyo tiketi ya kwamba basi umepata Roho Mtakatifu.
Mtakatifu,
Roho Mtakatifu haiko kwa viwango hivyo. Ndio maana hata huyu mwenzetu alikuwa anaenda kununua nini? Roho Mtakatifu, kwamba kwa sababu Simoni anawawekea akina Petro anawawekea watu mikono, basi nikanunue ule uwezo.
Roho Mtakatifu
Sasa ndio maana tunasema kwa Mungu tunapewa bure, toeni bure.
bure.
Kwa ishara hizi ambazo zimekuwa za kutisha sasa, safari hii yawezekana zikaendelea kuwapoteza watu. Sasa kama nilivyozungumza kwamba wakati mwingine kipindi cha sasa hivi dini hizi sasa hivi zinaenda kununuliwa Nigeria, Kongo na Afrika Kusini. Kwa mfano, msomaji, hebu twende katika Yakobo 2 fungu la 2, anasemaje?
Naam. Yakobo 2 na ule mstari wa 2 inasema, maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu.
Ya. Ya. Kwa maana gani? Kwamba unapoenda Nigeria, unaenda kununua, wanakupa pete. Sasa hiyo pete wanayokupatia sio pete ya kwamba inahitaji ni kupata Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndiyo,
Ile pete wanayokupatia ni kwa ajili ya miujiza, kwamba kana kwamba yani ukionyesha ile pete ikimlika, watu wanadondoka, watu wanadondoka, watu wanadondoka. Sasa unasema ndio Roho Mtakatifu. Sio Roho Mtakatifu kwa njia hiyo. Roho Mtakatifu hakuja kwa namna hii. Kwa nini watu wanapenda miujiza? Nitoe tu mfano mdogo. Ni hivi, ukihitaji uhakikishe, si ndio?
ndiyo,
Tutumie tu wanaifakara hapa, si ndio? Mtu wanayemfahamu wanaifakara ambaye ni kipofu, ni kiwete wa siku zote, wanayemfahamu wampeleke kwamba bwana, tunahitaji huyu, ni kipofu, ni kiwete, hatembei, si ndio?
ndiyo,
Muombee, si ndio?
Tuone kabisa kwamba ametupa. Mnayemfahamu hapa hapa anaendelea kutembea miaka yote, mseme huyu ni kweli alikuwa nani?
Kipofu au kiwete.
Miaka yote sisi tulikuwa tunafahamu hapa wapi?
Ifakara.
Labda mtanionyesha labda kuanzia kesho kwamba huyu ni sahihi. Kwa ni kwamba mtu anatafutwa kutoka mbali, ambaye wakati mwingine hayuko katika viwango hivyo, isipokuwa tu kwa sababu watu wanapenda ishara na miujiza, kwa hiyo wanaiweka katika mifumo hii. Msomaji, si hivyo.
Naam.
Twende Ezekiel 13:21.
Ezekiel 13:21 inasema, na leso zenu nazo nitazirarua
Ya leso zenu nazo nitazilalua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu,
na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa
wala hawatakuwa tena katika mikono kuwindwa.
yenu kuwindwa. Na nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana.
Mtajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitambaa cheupe, watu wanatumia vitambaa, yaani kana kwamba eti akipunga hivi kitambaa ndio miujiza. Yesu hakufanya vitu vya namna hiyo, vimekuja siku za karibuni tu katika mambo haya Yesu ambayo alionyesha, aliyaonya kwamba watu wasitafute nini? Ishara na nini?
Na miujiza.
Kwa hiyo watu wanakimbilia sana kwenye vitu vya namna hii kana kwamba ndio Roho Mtakatifu au ndio uponyaji. Yaani tuseme hivi, mtu anaweza akakwambia Bwana, mimi kweli ni nabii, si ndio?
Ndiyo.
Lakini ninaomba utume pesa kwenye simu yangu ili kama kuna tatizo, kuna jambo mimi nitalitatua. Yesu hakufanya vitu vya namna hii. Maombi ya Yesu, si ndio, hayakuwa ya uchumi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji, twende katika Ezekiel 13:18.
Naam. Ezekiel sura ya 13 mstari wa 14 inasema, useme Bwana Mungu asema hivi, wale wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono,
Asema hivi. Washonao hilizi katika viungo vyao vya mikono.
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
Ndiyo. Ya.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Hebu twende tena Ezekiel 13:20.
Ezekiel 13:20 nasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege,
Ya. Mimi ni kinyume cha hilizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege,
nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu,
nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu.
nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wanatumia hilizi. Sasa tumetoka wapi tunaenda wapi? Hivi kwenda mbinguni ndio njia Yesu aliyoisema. Tunapomwamini Kristo, si ndio?
Ndiyo.
Hatuwezi tukatafuta vitu vya namna hii. Tukaenda Nigeria, tukaenda Kongo, tukaenda Afrika ya Kusini, tukatafute vitu hivi ili visaidie kitu gani? Kwa Yesu alichokuwa akikizungumza na kuziokoa roho zake hakufanya vitu vya namna hii. Ndio maana Yesu alisema ninyi kizazi kiovu, mwataka nini? Ishara na miujiza hamtazipata isipokuwa nani?
Ishara ya Yona.
Ishara ya Yona, si ndio?
Ndiyo.
Muujiza mkubwa ambao tungeuhubiri dunia nzima ni kifo cha Kristo, si ndio?
Ndiyo.
Ndio muujiza mkubwa. Yesu alikufaje? Siku ya tatu akafufuka. Maana yake nini? Ni kwamba sisi tulikuwa wenye dhambi, tuliokutukutua tumevunja amri za Mungu. Kwa hiyo Yesu akafa kwa sababu dhambi ilikuwa inahitaji damu, si ndio?
Ndiyo.
Yaani ukivunja amri 10 inahitaji nini?
Damu
Damu. Kwa hiyo ina maana kwamba Adamu kwa kuvunja sheria za Mungu, sisi tumekombolewa kupitia damu ya nani?
ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa wafu kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji, twende Wagalatia 3:3.
Naam.
Paulo anasemaje?
Wagalatia 3:3 nasema, je, mmekuwa wajinga namna hii?
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Baada ya kwanza katika roho, mnaanza kukamilishwa sasa katika nini?
Katika mwili,
Katika mwili. Kwa hiyo ina maana kwamba jambo kama hili ni Yesu alikuwa akilizungumza kupitia Paulo kwamba watu wameanza katika nini?
katika roho,
Katika roho, lakini wanahitaji kukamilishwa katika nini?
katika mwili
Kwa hiyo tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu, anaikumbusha dunia kwamba yeye anaikumbusha dunia kwa habari ya haki, kwa habari ya dhambi na nini?
na hukumu
Na hukumu. Sasa tunapozungumza kumpata Roho Mtakatifu, sio kama vile tu kwamba eti nitaenda hapo ni embe limedondoka naenda kuliokota basi nimepata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana masharti. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawapeni msaidizi mwingine, ndio Roho wa nini? Wa kweli.
wa kweli.
Msomaji, si hivyo.
Naam.
Twende Hesabu 19:13. Anasemaje?
Hesabu 19:13 inasema, mtu yeyote agusaye maiti ya mtu aliyekufa
Ya mtu yoyote agusaye ya maiti ya mtu aliyekufa asijitakase.
asijitakase, yuatia unajisi maskani ya Bwana.
Ndiyo.
Na mtu huyo atakatiliwa mbali na Israeli, maana hayo maji ya
Atakatiliwa mbali na Israeli. Maji maana hayo maji ni ya nini? Ya farakano.
farakano hakunyunyizwa juu yake, atakuwa najisi, unajisi wake ukali juu yake bado.
Ndiyo maji ya baraka. Jamani, mambo haya yametoka wapi? Yanaenda wapi? Lakini uliza, maji haya yanatoka wapi? Maji haya ni ya nani? Na wanayanunua kupitia wapi? Maji haya yanayoitwa maji ya nini?
Ya baraka.
Ya baraka. Kuna mwimbaji mmoja, si ndio?
Ndiyo.
Kasha Pasco, si ndio? Ameyazungumza sana. Ni nabii naye, alikuwa nabii na yeye alienda Nigeria. Wamtafute kwenye mtandao, si ndio? Waone kichwa kinachosema ona wanavyomwabudu shetani. Na yeye alikuwa ameenda huko Nigeria huko huko kwenda kujiunga ili na yeye apate vitu vya namna hii. Lakini amezungumza kwamba mimi nimejiondoa huko, si ndio? Lakini swala la msingi ni kwamba vitu vya namna hii si ndivyo Yesu alivyokuwa anavitumia. Msomaji, tuko pamoja?
Naam, tuko pamoja.
Haya, hebu twende katika Kutoka 30 fungu la 33. Anasemaje?
Kutoka 33 nasema, mtu awaye yote atakayechanganya mafuta mfano wa haya, au mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Ya. Ehe. Ehe. Mafuta ya upako. Mafuta ya upako. Yaani ndio kitu ambacho walimwengu wanakipenda sana. Na ndicho kitu ambacho watu wanakifurahia sana. Lakini andiko linasemaje? Mtu awaye yote atakayechanganya nini?
Mafuta wa haya
Mfano wa nini? Wa haya. Au mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atafanya nini?
atakatiliwa mbali na watu wake.
Mungu anaongea. Sasa hivi vitu vimekuja kwa kizazi cha sasa hivi. Ndio unabii unaoonyesha kwamba siku za mwisho hao manabii mimi sikuwatuma, si ndio? Walikwenda mbio lakini sikuongea nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Si hivyo msomaji, hebu twende Zaburi 73:6.
Naam. Zaburi 73:6 inasema, hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo.
Ya. Ehe. Ya. Ya, hivyo kiburi. Wakati mwingine watu wanatumia mikufu au cheni kana kwamba ndio uwezo wa kupokea Roho Mtakatifu. Sasa hebu uangalie, ukishindwa mafuta haya wanayoita mafuta ya upako, uliza mafuta haya wanayapata wapi na yametokana na nini na kwa nini yaitwe mafuta ya upako? Haya mambo yalikuwepo kipindi Yesu anahubiri Injili au yamekuja kipindi cha sasa hivi? Msomaji, Wafalme wa Pili 2:20.
Naam. Wafalme wa Pili 2:20 nasema, akasema, mleteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Ya. Ehe. Ya.
Wakamletea.
Ya.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji.
Chumvi.
Ndiyo.
Watu wanatumia chumvi. Lakini mambo haya nabii anasemaje? Biblia inasemaje? Ndio haya ambayo tunasema kitabu cha Danieli na Ufunuo kilionyesha mambo ya siku za nini, ambayo Yesu alikionya kizazi cha leo kwamba kitataka ishara na nini na miujiza, lakini hawatapata ishara na miujiza isipokuwa ile ya nani?
Za mwisho na miujiza ya Yona.
Ukitaka kuzishika amri zangu ili nikupatie Roho Mtakatifu, zishike nini?
Amri.
Sasa we uliza katika mtiririko hawa huu, uliza nabii, wewe una amri 10 za Mungu umezishika? Na kama hivi vitu Mungu anasema mmepata bure, toeni bure. Kwani tukatafute hivi vitu vya nini? Vina faida gani? Kumwombea tu mtu kuna shida gani mpaka utumie kitu kingine? Mpaka utafute kitu kingine cha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Msomaji, Walawi 19:28.
Naam. Walawi 19:28 inasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
Ehe. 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 Watu wanachola, sijui wanasema tatu kwenye meli, si ndio?
Ndiyo. Tatu.
Tatu, si ndio? Mimi sijui, lakini Biblia ilikataa, inaonya. Sasa mambo haya ndio kizazi cha leo. Ndio maana tunasema unabii wa siku za mwisho uko wazi, isipokuwa labda tu kwamba Mungu atusaidie haya mambo tuyajue, ni wakati wa mwisho. Msomaji, kwa hiyo chale maana yake nini?
Naam.
Kuna watu wanaweza wakachanjia kwenye mikono, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo wanapomgusa mtu watu wanadondoka, wanadondoka, wanadondoka. Kwa hiyo inaonekana kama ni upako wa Roho Mtakatifu. Tangu lini? Mambo haya Mungu atusaidie tufunguke akili na uwezo wa kuvijua vitabu hivi, kwa sababu Yesu alionya kwamba ni vitabu vya wakati wa mwisho. Mambo haya yataonekana. Si hayo tu, msomaji.
Naam.
Kuna vijana sasa hivi Wako katika jambo hili ambalo nalo nabii Biblia ilionyesha. Walawi 19:27 anasemaje?
Walawi 19:27 inasema, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Ehe. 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 Si ndio?
Ndiyo.
Twende Yeremia 49:32.
Yeremia 49:32 inasema, na ngamia zao watakuwa mateka, na wingi wa makundi yao utakuwa nyara, nami nitawatawanya hata pepo zote watu wale wanyoao denge denge, nami nitaleta msiba wao toka pande zao zote, asema Bwana.
Ya. Ehe. Ndio. Wanyoao nini? Ehe. Nami nitaleta msiba wao toka pande zote, asema nani?
Bwana.
Vijana, acheni kunyoa madenge hayo. Tuzungumze ukweli. Maandiko yanasema haya ni maandiko yanayoonyesha mambo gani yatakayokuja siku za mwisho. Sijui wanahitaji kwa lugha nyingine viduku, lugha nyingine mafanki, si ndio?
Viduku. Ndiyo.
Haya yote maandiko yalishayaona. Si hivyo tu, msomaji, twende katika Walawi 20:13.
Naam. Walawi 20:13 nasema, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
Ehe. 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 Ya. Maana yake nini? Anazungumza ndoa za ushoga, mashoga, kwamba haya mambo yatakuwepo kwenye kipindi cha siku za nini?
Za mwisho
Za mwisho, kwamba kutakuwa na nini?
na mashoga.
Na mashoga. Sasa kama yatakuwa na mashoga, hebu twende katika Warumi 1:26. Warumi 1:26 ili tujue kwamba haya tunayoyazungumza kwenye unabii huu, kama watu bado wanasubiri hawajayaona au kama mambo yapo, ni wakati sasa wa kujitafakari na kujiuliza, kwa nini pembe ndogo imefanya vitu vyote hivi, lakini bado tumezibwa masikio? Msomaji anasemaje?
Naam. Warumi 1:26 nasema, hivyo Mungu aliwaacha wafanye tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ehe. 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 Ehe.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo ya haki.
Ehe. Ehe. Ya. Kwa hiyo ina maana kwamba jambo hilo linazungumzwa nini?
Ushoga.
Ushoga.
Ndiyo.
Lakini pia kuna lugha nyingine tunasemaje? Wanawake kwa wanawake. Sijui kama nao ni ushoga, sielewi.
Aha.
Lakini usagaji,
Usagaji.
Usagaji, ya
ya ni lugha gani ya usagaji?
usagaji.
Haya yote yalizungumzwa. Angalia sasa hivi katika serikali za kidunia, Yoweri Museveni amekataa akasema, nchi yangu sihitaji iingize ushoga. Lakini angalia nchi zote za magharibi pamoja na Amerika jinsi zinavyohitaji kumwekewa vikwazo vya uchumi, kwamba kwa nini unakataa ushoga? Ni kutimiza kwamba Yesu anarudi. Kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuja kwake kuja kwa mwana wa Adamu. Kwa hiyo haya yanatimiza ni unabii. Kwa hiyo watu wasishangae, ni mambo yanayotimiza unabii wa kurudi kwa Kristo mara ya pili. Msomaji, tuko pamoja?
Naam, tuko pamoja.
Kumbukumbu 22:5 anasemaje? Kumbukumbu 22 mstari wa 5. Kwa sababu haya tunayoyazungumza, muangalie dunia sasa hivi mahali ilipofika. Anasemaje msomaji?
22:5 Kumbukumbu inasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo
Anasemaje? Ehe. Mwanamke asivae mavazi yampasayo nani?
mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ehe. Ehe. Yaani naongea kwa moyo mweupe. Hebu tujitahidi akina dada, vijana wetu wote, zile suruali tunazovaa zinakuja kwenye matako humu. Akina dada, vaeni nguo za heshima za kusitiri mwili. Mavazi mnayoyavaa sasa hivi mmekuja kurudi kuvaa masuruali ya kiume, lakini maandiko yanasema ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hebu tuangalie kwamba Biblia inasema, tunaiamini Biblia au hiki ambacho kinazungumzwa mahali hapa. Kwa vitu vingine ni fashion za kimagharibi. Kwa hiyo watu wa nchi za magharibi wanapotuletea vitu ambavyo haikuwa desturi zetu, hazikuwa kanuni zetu, hebu vitu vingine tuachane navyo. Msomaji, tuko pamoja?
Naam, tuko pamoja.
Hebu twende katika Kumbukumbu la Torati 22:5. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Anasemaje?
22:5 nasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ehe. Ehe. Ya. Yeremia 4:30. Yeremia 4:30, si ndio? Yeremia 4:30 anasemaje?
Yeremia 4:30 inasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Ya. Ehe. Na wewe utakapotekwa utafanyeje?
Utakapojivika mavazi mekundu, utakapojipamba mapambo ya dhahabu.
Ujapojivika mavazi mekundu. Mavazi mekundu yanalinganisha nini? Wapenda nao.
Sawa, Valentine Day.
Sikukuu ya wapendanao.
Valentine.
Ehe, anasemaje?
Okay, ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Ehe. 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 Ehe.
Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Eh. Haya ndiyo mambo ya mwisho ya siku za mwisho. Wafalme wa Pili 2:9-30 anasemaje?
Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 mpaka 36.
Ya.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
Ehe. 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 Akachungulia wapi?
Dirishani.
Mambo gani ya kuchungulia dirishani? Ukifanyeje? Kwa haya yote yanaonyesha kizazi cha siku za mwisho, kwamba haya mambo kizazi hiki hakitapita mpaka Yesu akihukumu, kwa sababu mambo haya yanayotokea katika ulimwengu ni dalili za kurudi kwa Kristo. We fikiria tu sasa hivi dunia inapambana na ushoga dunia kote, ulimwengu umezama katika dhambi kama hii. Lakini jambo la kwanza ni kwamba tatizo kubwa ni nini? Isaya 24:5. Yaani tatizo kubwa la haya yote yanayotokea ni kwa sababu gani?
Isaya 24:5
Haya yote yanayotokea ni kwa sababu gani?
inasema, tena dunia imetoa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Ya, ndiyo, ni kwa sababu wameziasi sheria, kwa sababu wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu, hakuna sababu nyingine. Haya yote yanayotokea, laiti wangerudi kwenye katiba ya Mungu, maana kuvunja katiba ya Mungu ni uasi. Msomaji,
Naam,
nishukuru mpaka hapo kwamba nilikuwa nikielezea nini juu ya pembe ndogo inavyovunja sheria za nani, lakini kipindi kile nilielezea kwamba sheria gani iliyovunjwa, si ndio?
sheria za Mungu ndiyo.
Tulizungumza kabisa kwamba sheria iliyovunjwa ni ile ya ngapi? Ya pili na ya ngapi?
Na ya nne,
Lakini sasa hebu nielezee amri ya nne. Amri ya nne inasemaje? Ambayo pia imevunjwa. Amri ya nne inasemaje? Katika Kutoka 20, miongoni mwa zile amri 10 inasemaje?
Kutoka 20 na ule mstari wa 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ya, anasemaje? Ehe. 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 Ehe.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Ehe.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Ni siku gani?
Ya Sabato akaibariki na kuitakasa.
Akafanyeje? Kwa hiyo Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu akaona kila kitu kimekuwa chema, akapumzika siku gani?
Siku ya saba
Siku ya saba, ambayo ni siku gani?
ni siku ya Sabato.
Sasa siku ya Sabato ni ya kufanya nini? Msomaji, twende katika Kutoka 31, siku halisi ya kuabudu kwa sasa ni ipi?
Naam,
Maana siku ile nilizungumza kwamba kuna siku ambayo pembe ndogo ilibadili, si ndio?
ndiyo,
Ambayo kule kwa mfalme Nebukadreza, si ndio? Kule kwa Nebukadreza alikuwa kidogo amewapatia kina Danieli yale majina.
ndiyo,
Danieli akamwita Belshaza, si ndio?
ndiyo,
Lakini aabudu miungu gani?
miungu ya jua, ndiyo.
Miungu ya jua, si ndio? Haya, hebu twende sasa, hebu twende katika Kutoka 31 mstari wa 13.
Kutoka 31:16 inasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Ehe. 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 Mtazishika sabato zangu. Katika vizazi vyenu vyote. Kisha nena na wana wa Israeli waambie na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, si ndio?
Zangu.
Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu alipokuwa ameiweka siku ya kuabudu alikuwa akiwaagiza nani?
Wana
Kanisa lake. Hebu twende Walawi 16:31.
Walawi 16:1 inasema, ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu.
Ehe.
Ni amri ya milele,
Ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitabisha roho zenu. Ni amri ya nini?
ya milele,
Ni sabato ya nini? Ya raha.
ya milele.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haya, mambo ya Walawi 19:20, maana nasoma pia kwenye Agano la Kale, nitasoma na Agano Jipya.
Walawi 19:30 inasema, Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana.
Aha. Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Tuko pamoja msomaji?
Amina.
Ni katika Agano la Kale kuonyesha kwamba sabato pia iliabudiwa, ilitunzwa. Twende katika Mambo ya Walawi 23:3.
Walawi 23 nasema, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Ni kusanyiko
Takatifu,
msomaji, ni kusanyiko kwa nani?
takatifu kwa Bwana,
Yeah. Kwa hiyo ina maana ni sabato takatifu kwa Bwana, kusanyiko takatifu, si ndio?
takatifu kwa takatifu. Ndiyo.
Haya, hebu twende katika Ezekieli 20 mstari wa 12.
Ezekiel 20 mstari wa 12 inasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Ehe. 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 Ya.
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani, hawakwenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu, ambazo mwanadamu ataishi kwazo.
Ya. Ya. Mwanadamu ataishi kwa nini?
Kwazo sabato zangu.
Zitakaseni. Ya. Kwa hiyo kutakaswa maana yake nini? Ni kuoshwa. Kwa hiyo unapoitunza sabato, si ndio?
Ndiyo,
Unaoshwa, si ndio? Kutakaswa ni kuoshwa, si ndio?
kuoshwa. Ndiyo.
Ezekieli 23:38.
Ezekiel 23:8 inasema, tena wamenitenda haya, wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu siku ile ile, nao wamezitangua sabato zangu.
Ehe. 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 Kutangua maana yake nini?
Kubadilisha
Kuziondoa. Yaani ndio maana tulisema pembe ndogo imeziondoa nini?
amri zangu, sabato.
Amri za Mungu, ikiwemo nini? Sabato, si ndio?
Ndiyo.
Ikiwemo nini? Sabato. Ezekiel 46:3 anasemaje?
46:3 Ezekiel inasema, watu wa nchi nao wataabudu mbele ya mlango wa lile lango, mbele za Bwana, siku za sabato na siku za mwezi mpya,
Ehe. Ehe. Mbele za Bwana siku za nini? Wataabudu mbele ya lango la Bwana siku gani?
siku ya sabato.
Yeah. Watu wa nchi wataabudu mbele ya mlango wa lile lango mbele za Bwana siku za Sabato na siku za mwezi mpya. Kwa hiyo mtu Mungu anapozungumza kwenda kuabudu maana yake nini? Ni kwenda kumwabudu nani?
Mungu.
Mungu. Tuko pamoja msikilizaji?
Tuko pamoja,
Tuko pamoja msomaji?
tuko pamoja.
Ubarikiwe sana.
Amina,
Nafikiri hata wasikilizaji huko wanatufuatilia haya mafungu, waendelee kuyafuatilia, si ndio?
amina.
Sasa hebu twende katika Yohana, twende katika Yohana 5 mstari wa 45 na 47, anasemaje?
Inasema Yohana 5 mstari wa 45 mpaka 47 inasema, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Ehe. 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 Ya.
Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Ya. Ya. Ndiyo.
Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Ehe. Mungu ndiye aliyempatia Musa nini?
Amri.
Amri 10, kwamba akawapatia, lakini bado hawaamini. Msomaji, nani aliweka Sabato?
Naam,
Si ndio?
ndiyo.
Na ni nani aliiweka Sabato? Mathayo 12:8.
Mathayo 12:8 inasema, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ehe. Ehe. Nani aliweka Sabato?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo ndiye aliiweka Sabato, si ndio?
Ndiyo,
Ndiye aliyeweka Sabato. Sasa Yesu alisali siku ya Sabato, yani Jumamosi. Alikuwa anasali, yani Yesu alisali siku ya Sabato. Tuko pamoja?
ndiyo, ya Sabato.
Siku gani? Ambayo ni siku ya Jumamosi, si ndio?
Ndiyo.
Tuthibitishe. Luka 6:6 anasemaje?
Luka 6:6 inasema, ikawa siku ya Sabato nyingine, aliingia katika sinagogi akafundisha.
Ehe. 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 Ya, aliingia akafanyaje?
Akafundisha siku ya Sabato.
Siku gani? Siku ya Sabato. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Haya, twende Marko 2:27. Anasemaje?
Marko 2:27 na 28 inasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Ehe. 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 Ehe.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Yesu ndiye Bwana wa Sabato, si ndio?
Ndiyo,
Tunapozungumza Bwana ni mme wako. Kimaandiko Biblia inaposema mme, si ndio?
ndiyo,
Yesu ni bwana harusi, lakini kanisa linaitwa nani?
bibi harusi.
Bibi harusi. Kwa hiyo bwana harusi bwana yake ni Yesu Kristo, si ndio?
Ndiyo, bibi harusi.
Analo kanisa ambalo linaitwa nani? Msomaji, Marko 1:21 anasemaje?
Naam. Marko 1:21 inasema, wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha.
Ehe. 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 Ehe.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi.
Ehe. Ilikuwa siku gani?
Siku ya Sabato.
Siku gani?
Siku ya Sabato.
Endelea mstari wa 16.
16.
Ehe. Haya, twende Luka 4:31.
Luka 4:31.
Tunaonyesha kwamba Yesu alikwenda kusali siku ya Sabato. Twende msomaji.
Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Ehe. Yesu alikuwa akifundisha siku gani?
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato, si ndio? Haya, twende katika Marko 3.
Ndiyo.
Twende Luka 3:10. Luka 3:10.
Luka
Kulingana na muda, Luka 3:10 anasemaje?
3.
Ya 10. Luka 3:10. Hapo hapo.
Luka 13:10 nasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Ehe. Ya, Yesu alikuwa akifundisha siku gani?
Siku ya Sabato.
Haya, mitume wa Yesu pia walisali siku ya Sabato, ambao walikuwa akina Paulo, akina Petro kwenye Agano Jipya. Matendo 17:2 msomaji anasemaje?
Matendo 17:2 inasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Ehe. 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 Nani huyo?
Paulo,
Paulo. Ilikuwa desturi yake kwenda kanisani siku gani?
siku ya Sabato.
Matendo 16 mstari wa 13 hadi 15 anasemaje?
Matendo 16 mstari wa 13 mpaka 15 nasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali siku ya Sabato.
Eh. Ehe. Ehe. Ilikuwa siku gani? Endelea msomaji.
Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
Ehe. Ya.
Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Moyo wake ukafunguliwa na nani?
Na Bwana siku ya Sabato, siku ya Sabato.
Ilikuwa siku gani? Matendo 13 mstari wa 14, utasoma fungu la 42 na 44. Anasemaje?
Matendo
Nadhibitisha, maana sisi tuko redioni tutasema imeandikwa. Anasemaje msomaji?
sura ya 13 mstari wa 14, 42, 44 inasema, lakini wao wakatoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, wakaketi.
Ehe. Mhm. Mhm. Wakafika Antiokia. Ehe. Wakaketi.
Na walipokuwa wakitoka, wakawasihi waambiwe maneno haya Sabato ya pili.
Ehe. Waambiwa maneno haya Sabato ya pili.
Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote wakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Ehe. Ehe. Wakakusanyika, walisikia neno la nani?
La Mungu siku ya Sabato.
Wanalisikia neno la Mungu siku gani? Matendo 13:26 na 27. Anasemaje msomaji?
Matendo sura ya 13 mstari 26 mpaka 27 inasema, ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu, na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa.
Eh. Ehe. Ehe.
Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa hukumu.
Eh. Maneno ya manabii yanahitaji yasomwe siku gani?
Siku ya Sabato.
Yanahitaji yasomwe siku ya Sabato. Msomaji, twende katika Matendo 15:21.
Naam. Matendo 15:21 inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ehe. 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 Yanasoma siku gani?
Siku ya Sabato katika masinagogi.
Haya, twende katika Waebrania 4:9.
Inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu,
Ehe. Ehe. Basi imesalia raha za Sabato kwa watu wa nani?
kwa watu wa Mungu.
Wengine ni watu wa nani?
Wa shetani.
Haya, twende katika Isaya 66 fungu la 22 na 23. Watu watakapoenda mbinguni, watakapokombolewa kwenda mbinguni, watasali siku gani?
Isaya 66 mstari wa 22, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jana yenu itakavyokaa.
Ya, anasemaje? Kama vile mbingu mpya na nchi mpya. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana,
Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema nani?
asema Bwana.
Kuna mtu ameiona hiyo mbingu mpya?
Bado
Kuna mtu ameiona hiyo nchi mpya?
bado
Si tunasali ili tukaende kwenye mbingu mpya. Yesu anatoa maelekezo, anasema mimi naenda kuandalia nini?
mahali
Mahali, ili mimi nitakapokuwepo na ninyi.
muwepo
Hatujayaona bado, lakini Biblia imetabiri unabii wa mbele kwamba wanadamu wote wataenda kuabudu nini?
mbele za Bwana.
Msomaji, barikiwe sana.
Amina,
Waendelee kutusikiliza habari za pembe ndogo siku za mwisho.
amina.
Mtangazaji, kwa kweli muda wetu huwa hauwi rafiki sana.
Naam, naam.
Tunaona yani saa moja kwetu ni kama sasa tunashangaa tunaimalizaje.
Ni kwa sababu Biblia ni kubwa, huwezi kumaliza siku moja.
Biblia ni kubwa, ni kweli.
Hata kama tukisema tuanze na kitabu kimoja cha Danieli, huwezi kumaliza kwa saa moja.
Uwezo ukakimaliza, uwezo ukakimaliza, yani kabisa tumekili ya
Yeah. Haya, naomba mawasiliano mwagane na wasikilizaji.
la, tunakosa hata maswali, lakini si mbaya, tutaruhusu kesho maswali watufuatilie, kwa sababu tulikuwa nyuma na wakati kulingana na ule muda wa nini vipindi vyetu, kipindi ambacho redio haikusikika, haikuwepo hewani. Ya, nashukuru sana. Twende ndugu kwa mawasiliano.
Okay, labda namna kutupata kwa Ifakara, tuko maeneo ya Mbasakati, karibu na mitiki ya Kwatoni.
Yeah.
Mawasiliano ni 0623 18 35 71, 0623 18 35 71. Na Sulu tuko maeneo ya kwa Mzee Kajiba, mawasiliano ni 0614 23 02 01. Na maeneo ya Mbingu tuko Vigaeni kwa Mzee Lipua, mawasiliano ni 0746 55 05 12, 0746 55 05 12. Na Chita tuko kijiji cha Rufuru, mawasiliano ni kwa maeneo ya Chita ni 0757 76 16 73, 0757 76 16 73. Na Mahenge tuko maeneo ya na Ulanga tuko maeneo ya Mahenge, kijiji cha Isongo kwa Mzee Mazieta. Mawasiliano ni 0626 39 98 87, 0626 39 98 87. Na Ilagua tuko Mikochini kwa ndugu Andrea Zigu. Mawasiliano ni 0622 06 86 23, 0622 06 86 23.
Asante. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa matangazo atakayokujia hapa ya moja kwa moja kati ya Simba na Yanga. Mimi ni Isidori Mtunda kwa niaba ya mchungaji Buba, nikutakie tu usiku mwema wa vipindi hivi, lakini kesho saa 12 mpaka saa 1 tutakuwa hapa hewani tena kwa ajili ya tafakari na kujifunza. Sio tafakari hasa, ni kujifunza vitabu hivi vya unabii. Uwe na jioni njema.
Amen. Amen.